Ini zawadi yaho yalawa Maore.
Anko.
Wow.
Mayotte.
Yangu.
Ehe.
Yalawa
Asante sana.
Ehe.
Maore ya watu wa Maore.
Ya kutoka Maore.
Nifungue. Nifungue.
Fungua.
Fungua tuone kilichomo ndani yake.
Wow. Unaona zawadi hii ya kwanza, kitabu cha Zakia Madi huyu. Oh, kuna viwili hapa. Vyote vya Zakia Madi. Mimi zawadi kubwa na ingine ya Plants de Mayotte na kingine.
Mollusk.
Asante sana. Asante sana Rais. Asante sana. Nashukuru. Asante. Nimekuwa nahudhuria sana tamasha la kimataifa la sanaa la Bagamoyo, ambapo kila mwaka kumekuwa na mahudhurio ya vikundi vya ngoma za utamaduni na bendi za muziki kutoka visiwa vya Mayotte au Mayotte. Kwa hiyo nikaiona ni moja ya nchi ambayo imevutika sana au imejenga mahusiano ya karibu sana Tanzania. Ndio maana leo mimi sistaajabu kuona visiwa hivi ambavyo ni sehemu ya Ufaransa ambavyo vinakaliwa na wenzetu weusi kama sisi wameanzisha jukwaa kama hili hasa kwa vijana wetu kuweza kujenga tabia ya kusoma, maana hapo kija ni vitabu vitupu, watakuwa na mahusiano na kila maktaba nchini, hata kuchapisha vitabu, lakini vile vile kuwa jukwaa la kubadilishana urithi mkubwa wa utamaduni tulio nao. Wao wanaamini asili yao ni Afrika Mashariki, asili yao ni Tanzania, na sisi tukiwaangalia ni ndugu zetu. Watanzania hatufungi milango. Mnavyojua miaka ya 60 tumepata uhuru tukiwa tuna kitu, lakini tumetumia kila sentano yetu kwa ajili ya ukombozi wa bara la Afrika. Kwa leo hii anapotokea ndugu yako kutoka visiwa vya mbali anasema tunafanana huku ni kwetu, tunafungua milango. Na sisi tumefurahi kwamba leo amekuja rais mstaafu wa visiwa vya Mayotte na balozi wa Ufaransa ambaye bahati mbaya amechelewa kuzindua kituo hiki kwa ajili ya elimu na vile vile kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na vijana kuhusu masuala ya sanaa, utamaduni na vile vile kujenga urafiki. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana, vijana wanaweza kukitumia vizuri, wenye utundu wa kusoma, utundu wa kuandika, ndio hapa. Kwa hiyo natumia nafasi hii kwa niaba ya wizara yangu kupokea mradi huu kwa mikono miwili, lakini Watanzania tutumie mradi huu vizuri. Si mahali pa kuja tu kuongea au kuangalia sijui Manchester kicheza. Haya, hapana. Hapa ni mahali pa elimu. Ni kituo kizuri tumekaribisha, na nadhani kadri siku zitazidi kwenda tutapanua zaidi hata uelewa wa kitu gani tunakifanya. Kizuri zaidi ni kwamba tayari wana mahusiano ya karibu sana kati ya Mayotte na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mahusiano ambao wameanza kuanzia mwaka 2016, mkataba wamesaini mwaka jana. Mahusiano haya ya kielimu, kubadilishana vitabu, kubadilishana uzoefu, wanafunzi katika masuala ya sanaa na utamaduni. Unaweza kuona kabisa hamu ya wenzetu hawa kuwa karibu na sisi ni kubwa sana, na ndio maana baada ya hapa na mimi nataka niwaonyeshe utamu wa kuwa Afrika. Naenda kuwaonyesha wakaone Jama Fest inavyoendelea hivyo pamba moto uwanja wa Taifa. Na tuko nao muda si mrefu kutoka sasa. Huyu ndio Mheshimiwa Rais mstaafu wa Mayotte na amekuja kwa sababu ya umuhimu huo. Huyu ni rais wa huu mradi. Tumefuatana vile vile na katibu mkuu wa ofisi ya rais kule. Kwa hiyo ni ndugu zetu na hawakai sana, nafikiri kesho kesho kutwa wanaondoka hapa nchini. Asanteni sana.